Maendeleo yoyote kwenye jamii aghalabu yana chanzo chake, ambapo hapo ndo ramani nzima ya mikakati ya maendeleo kwa kipindi fulani inaanzia. Leo kila anaitizama kata ya Goba anakiri kazi kubwa ambayo imefanywa na inaendelea kufanywa kwenye sekta mbalimbali za maendeleo. Sisi Goba tunaamini maendeleo ni mchakato ambao unahitaji muda, ushirikishwaji pamoja na kujitoa, na kwa vyote hivyo tunajivunia kuwa navyo kwa sababu tunaye kiongozi imara, jasiri na mwongoza njia, na kiongozi huyo ni diwani wetu Mheshimiwa Esther Ndoha, na hapa anatupitisha kwenye tathmini fupi ya mipango mbalimbali ya maendeleo iliyotekelezwa hadi sasa katika kata ya Goba kwa kipindi cha miaka 2.5 toka mwaka 2020.
Kwa majina naitwa Esther Ladislaus Ndoha, ni diwani wa kata ya Goba katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Miaka 2.5 iliyopita, namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wanagoba walinipa dhamana ili nikaweze kuwawakilisha katika baraza la madiwani, lakini ili niweze kuwa kiongozi katika kata yetu hii ya Goba. Na kwa dhamana hiyo walionipa, tunayo mambo mengi kama serikali yameweza kufanyika, na tunamshukuru Rais wetu Samia Hassan Suluhu, amekuwa jemedari mpambanaji na ameweza kututazama sisi tukiwa kama wananchi wake kuhakikisha kwamba anatuletea miradi ya maendeleo, na sisi ambao tunamwakilisha na kusaidia kusimamia kazi zake huku chini tumeweza kumtendea haki kuhakikisha kwamba miradi yote tunaisimamia vizuri na inatekelezeka kama ambavyo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza. Tumeweza kubahatika kuletewa kituo kikubwa cha afya, kituo ambacho utaona wanagoba walikuwa wakielekea Mwananyamala, walikuwa wakielekea Palestina kwa ajili ya kutafuta huduma za kimatibabu. Na hapa kata ya Goba tulikuwa na zahanati tu ndogo ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kutusaidia katika huduma hizi. Lakini leo kupitia fedha ambazo zimeshushwa na mama yetu Samia Hassan Suluhu, fedha za tozo, tumeweza kupatiwa kituo kikubwa cha afya chenye thamani ya shilingi milioni 500 kwa awamu ya kwanza na ya pili. Kituo ambacho tayari tumejenga jengo kubwa la wageni la wagonjwa wa nje, lakini kituo hicho hicho tuna jengo la maabara tayari. Kuna majengo mawili hapa ambayo ni jengo la wodi ya kina mama pamoja na jengo la upasuaji na jengo la kufulia nguo. Tunayo barabara ambayo imejengwa kwa kiwango cha lami, barabara inayotokea njia nne kuelekea Matosa kwenda kutokezea Temboni. Barabara ile imejengwa kwa kiwango cha lami urefu wa kilomita 1. Kwa hiyo ni jitihada hiyo, ni phase 1, nadhani itaendelea mpaka ambapo itakwenda kutokezea Temboni. Tumeweza kuwa na daraja la kwa Mzambia liko Muungano, linaendelea kujengwa na linaelekea kwenda kukamilika. Lakini tusisahau tuna daraja la kwa Mama Katunzi lililoko Tegeta A, lenyewe lilishakamilika na wananchi wameendelea kupita pale. Utaona namna gani serikali inaendelea kutatua kero na changamoto kubwa katika vivuko hivi ambavyo watu hapo nyuma walikuwa wanapoteza mawasiliano ya pande mbili kwa kushindwa kupita. Katika sekta ya elimu kwa kweli tunaendelea kuishukuru serikali. Tumeweza kufanyikiwa kujenga shule mpya ya msingi ya Matosa, shule ambayo ilikuwa haipo kabisa, ni mpya na wanafunzi tayari wamekwisha anza kusoma mahali pale. Kwa hiyo Matosa tuna shule mpya, lakini tukiangalia pia shule ya msingi Kinzudi, tumefanikiwa kuleta shule nyingine ya msingi Kinzudi na yenyewe ni shule mpya kabisa ambayo haikuwepo. Hii tunakamilisha ujenzi wa choo na hivi karibuni matarajio yetu kufikia mwezi wa 3 iweze kuanza. Lakini sio shule tu mpya, madarasa tumeweza kuleta madarasa mengi sana. Shule ya msingi Goba tumeweza kuweka madarasa, kuongeza madarasa. Shule ya msingi Tegeta A tumeweka madarasa. Shule zote Kunguru tumeleta madarasa. Shule zote za msingi tulizonazo zimewekewa madarasa.
Ukiacha miradi hiyo katika sekta ya miundombinu na elimu, lakini wote tunafahamu namna Goba ilivyokuwa na shida kubwa ya maji. Lakini sasa kupitia diwani wetu Mheshimiwa Esther Ndoha na serikali yote ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, shida ya maji Goba inaendea kuwa historia.
Tumeweza kujengewa tenki kubwa la maji lenye ujazo wa lita milioni 6 lililojengwa katika mtaa wa Tegeta A. Tenki hili linakwenda kuwa suluhisho la wanagoba. Mitaa yote itakwenda kupata maji pasipokuwa na mgao. Na mradi huu tuseme umekwisha kamilika kwa asilimia kubwa kabisa, kwamba mpaka sasa hivi wakandarasi wako mabarabarani wanaendelea kusambaza mabomba, na wananchi tunawasihi muendelee kutoa ushirikiano. Najua kwa mtaa wa Tegeta A wananchi sasa hivi wanafurahia maji, wamekwisha anza kutumia maji kutoka kwenye ile tenki. Sasa mkandarasi anaendelea kusambaa kwenye mitaa mingine. Sote tumekuwa mashahidi kwamba katika kata yetu ya Goba tulikuwa na changamoto katika masuala ya ulinzi na usalama. Utaona katika kituo chetu cha Goba tulipata kituo, lakini kituo chetu kimekuwa ni kifinyu kidogo. Kwa hiyo pale tulianzisha ujenzi wa ofisi ya wapelelezi, ambapo sasa hivi tupo katika hatua ya lenta, tunakwenda vizuri kuhakikisha kwamba tunaongeza ofisi na maaskari waweze kuwa wengi. Lakini pamoja na yote watu wa ukanda mwingine wa Goba, kwa maana ya kwamba watu wa Tegeta A, mtaona jiografia yetu jinsi ambavyo imekaa. Tegeta A inakuwa kama iko pembeni kidogo. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya masuala ya kiulinzi na usalama, lakini kupitia ofisi ya serikali ya mtaa waliweza kuibua eneo ambalo liliweza kutumika kama lilitolewa kwa ajili ya kujenga ofisi au kujenga kituo cha polisi mahali pale. Kwa hiyo kwa kushirikiana na viongozi tumeweza kuhakikisha kwamba jengo linanyanyuka na sasa hivi jengo limefikia hatua ya lenta. Kwa hiyo tumeendelea kutumia wadau wetu wa kata yetu ya Goba, wameweza kuchangia kile ambacho wameweza kuchangia, lakini nguvu za wananchi kwa asilimia kubwa zimeweza kuwepo mahali pale. Sasa kituo cha Tegeta A kinaelekea kwenye hatua ya kuwezeka na tutakuwa na kituo cha polisi pale. Kwa hiyo tumeweza kuchangia, na mimi kama mheshimiwa diwani na nikishirikiana na ofisi yangu ya kata tumeweza kutumia wadau na sisi wenyewe tumeweza kutoa sapoti yetu pale katika kile kituo. Tumekabidhi nondo, tumekabidhi mbao, lakini tumeweza kukabidhi fedha na tunaendelea kutumia wadau kuhakikisha kwamba kile kituo kinakwenda kukamilika. Kwa hiyo wanagoba, mimi na nyinyi tukishirikiana hakuna kinachoshindikana.
Kwa jina naitwa Protas Luanda, ni mwenyekiti wa ujenzi wa kituo cha polisi cha kilicho eneo la Goba mpakani, lakini kata ya Goba, mtaa wa Tegeta. Kituo hichi ni kitakapokamilika kitaweza kuhudumia eneo kubwa la Goba mpakani na mtaa mzima wa Tegeta na hata majirani zetu wa Makabe na Msumi. Na leo tunamshukuru Mungu kuwa Mheshimiwa Diwani amekuja hapa katika kituo hichi na kutusapoti nondo 16 pamoja na ambao pisi 50. Hii ni kuonesha kwamba anaendelea kusapoti ile nguvu ya wananchi ambayo ilianza toka ujenzi wa kituo hichi cha polisi kilipoanza, kwa sababu ni nguvu ya wananchi, lakini yeye ameona asikae mbali na wananchi wake, amekuja leo kutusapoti katika ujenzi wa kituo hichi. Kwa niaba ya kamati na kwa niaba ya mtaa mzima, basi tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kuendelea kusapoti hichi kituo, na ametupa ahadi kwamba kuna watu mbalimbali watakuja kuendelea kusapoti kituo hichi. Sisi tunatambua uwepo wake na tunatambua mchango wake ambao anafanya kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani, na vile vile tunawashukuru hata Mheshimiwa mbunge vile vile naye ametusupport katika ujenzi wa kituo hichi cha polisi ambao ameleta mabati katika hiki kituo. Wote hawa wanafanya kazi ya ambao wametumwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Tunawashukuru sana kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Katika kipindi hiki cha miaka miwili na nusu ya uongozi wa Mheshimiwa Diwani Esther Ndoha, hakika kuna kazi nzuri na kubwa imefanyika hapa. Lakini anakiri kuwa katika kata ya Goba bado kuna changamoto kadhaa, na huu ndio wito wake kwenu Wanagoba.
Pamoja na miaka miwili na nusu na yale tuliyokwisha yafanya, lakini bado tunazo changamoto nyingi, na nyinyi mkishirikiana na mimi, ninayo imani kwamba changamoto tunakwenda kuziondoa kabisa. Mimi kama kiongozi ambaye mmenituma na kunipa dhamana, ninakwenda kuyapambania katika level ya halmashauri, ili basi changamoto hizi mpaka inafika 2025 mimi na nyinyi tuwe tumefika pamoja, tumetembea pamoja kwa kuhakikisha kwamba changamoto zimetatulika. Kwa hiyo ndugu zangu, ninayo furaha kubwa leo kuonyesha kwamba ninawasilisha ilani yangu ya utekelezaji hapa mbele yenu, na muweze kuipokea kwa furaha, mfurahie pamoja na mimi mafanikio haya machache ambayo tumeyapata, na tuweze kuendelea kupendana, kuombeana, kutiana moyo, tusikatishane tamaa wanagoba. Najua wanagoba ni watu wakarimu sana na tunapendana sana. Mimi na nyinyi kwa pamoja tunaijenga Goba yetu. Goba oye!
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama ya meremeta. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Amemuona mama.